Okay, habari zenu? Habari zenu?
Salama salama.
Okay, kwa majina wale wanijui, mimi naitwa Gaucho, Ghetto President. Leo nimepata mna discuss mambo ya finance bill. Lakini mimi ningeomba wasomi wale wako hapa kama ule jamaa Kiberenge, mimi na group ya Kinaganga, mnafaa mnatuweka baadaye jioni, kwa sababu hata bunge wakati wa zamani wale walikuwa zamani kama ule former speaker Kiberenge, watu wa finance wale wa kizungu mingi walikuwa nafika mapema, wanaongea mpaka saa 10, then wanawachia sisi ambao tujui mambo ya economy, kwa sababu unaona hata Ganga ameongea hapa hakumbali na finance bill. Ako mbali na finance bill, lakini ameng'ang'ana kwa sababu mmemwambia akae kwa finance bill. Unajua mi mtu amekanishinda kitu kama huyu jamaa. Huyu jamaa ni, na nawaambia ukweli, huyu kijana ni kijana smart sana. Wale vijana sasa hivi bunge pia wako nayo watu smart na wanapinga government na wako smart. Huyu kijana ni mtu smart sana ambayo mimi naweza jaribu ni mlobi ajoin upande yangu tuhuse hii Catholic na yeye. Unaona, ni kijana smart, hata naonanga debate zake bro, naangalianga debate zako. Mtu kama huyu akiongea mambo ya economy, anakuja mapema, mnampea nafasi ili watu kama sisi tunapata knowledge kutoka wapi? Kwake. Mnatafuta watu kama Omingo Magara huyu, mnampea nafasi mapema, anasema kizungu inamchoma, mungempea mapema aongee kama tujafika. So mimi mtanisamea kwa sababu sisi ng'ang'ana na kitu sitaelewa. Umeongea huyu jamaa ameongea, mimi najua tu economy kidogo ya mkate, unga hii kidogo ya uji, hasa nitaongelea mambo ya economy aje? Unaona? So ndugu yangu mimi umenisaidia, iko vitu nimechukua hata kama niko upande hii ya Catholic ya Raila Odinga na Broadbase, umenisaidia naanza kulearn polepole. Si namna hiyo. So mimi mambo nataka kuongelelea, mtanisamea tu. Nataka kuongea hii story ya niliona jana ya former deputy president Rigathi Gachagua aliandika kisungu nyingi jana kuhusu kuuliwa kwake. Sasa mimi nikashindwa, huyu jamaa ambaye anaandika jana ya kwamba government wako na plan ya kumuua, na mimi Gaucho tukianza kuanza maandamano hapa, kama nabeba sufuria na mwiko, yeye alikuwa anafanya mazoezi kwanza na truck asubuhi, anaanza saa 9, saa 10 yako kwa alikuwa ana kutupangia pale Harambee House. Leo yeye hajaendewa hata, asaanza kulia ya kwamba government wanapanga kuua yeye. Jamani, Gachagua amesahau ya kwamba alisema ya kwamba.